Chimbuko la siku ya wanawake duniani ilianza miaka mingi sana. Mwaka 1911 wanawake kule nchini Marekani waliandamana kudai haki ambazo walikuwa wakizikosa, kama vile kulipwa ujira mdogo, kufanyishwa kazi ngumu na kwa masaa mengi, kukosekana kwa huduma za jamii na ubaguzi wa kijinsia. Mara baada ya Umoja wa Mataifa kuanzishwa mwaka 1945, ilipitishwa azimio kwamba tarehe 8 Machi kila mwaka iwe siku ya maadhimisho ya wanawake duniani. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nimeacha kazi zote kuwapa heshima wanawake katika siku ya leo. Mimi kama kiongozi wa serikali katika mkoa niliona niwe mfano wa kuwaonyesha kwamba tunawathamini wanawake na mimi niko pamoja na ninyi. Maadhimisho haya yanajenga hamasa na ushiriki katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake katika kutekeleza yafuatayo. Moja, kuimarisha mifumo ya kijamii na hamasa kwa jamii kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia. La pili, kuongeza msukumo wa ushiriki wa wanawake katika uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi. Kubadilishana taarifa na uzoefu kuhusu masuala ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Lakini nne, utekelezaji wa maazimio, mikataba na itifaki za kimataifa ambazo nchi yetu imeridhia. La tano, kushirikisha na kutoa mrejesho kwa wananchi kuhusu hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mikataba ya kimataifa na kikanda pamoja na mipango ya sera za kitaifa kisekta kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wananchi kiuchumi katika nchi na jamii yetu. Leo duniani kote yanafanyika maadhimisho haya kama tunavyofanya hapa Tanzania. Yote hii ni kutambua mchango wa mwanamke, kuthamini jitihada zake katika kuleta mafanikio na kuhamasisha mabadiliko ya jamii kwa ujumla. Nchi yetu pia inatambua umuhimu wa mchango wa mwanamke katika shughuli za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hivyo mwaka huu nchi yetu inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa hufanyika kila baada ya miaka 5. Kwa sasa kila mkoa unaadhimisha kwenye eneo lake, na sisi mkoa wa Dar es Salaam tupo hapa kwa ajili ya shughuli hizo.
Waunga mkono wanawake wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Alipo mama na sisi wanaume tupo. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na mgeni rasmi, ukiangalia pembeni huku kuna mabanda ya wajasiriamali yanazunguka. Mabanda haya ni ya wajasiriamali wanawake ambao wengi wao wako kwenye vikoba na wamechukua mikopo mbalimbali. Na jana katika wilaya yetu halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tulikuwa tunatoa mikopo. Mikopo iliyotolewa ni ya thamani ya bilioni 2.9 ambayo wakina mama hawa wameipata. Idadi ya vikundi vilivyonufaika ni zaidi ya vikundi 76 na idadi ya watu walionufaika ni zaidi ya watu 360. Maana yake wengi wao ni wanawake ambao wapo kwenye vikoba mbalimbali. Hiyo nitaka nikuhakikishie, uzuri unaouona, batiki unazoziona, mashati unayoyaona, vyakula unavyoviona kwenye mabanda ni mama zetu hawa ambao kupitia vikoba, kupitia ushirika wao, kupitia umoja wao, kupitia halmashauri zao wamepata mikopo na wameonyesha uwezo wao wa kujitegemea.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ilivyotekeleza sera mbalimbali zinazomhusu mwanamke hasa katika kumuinua kiuchumi na kijamii. Pamoja na jitihada zote zinazofanyika kuweza kumwendeleza mwanamke kwa ujumla katika nyanja ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka 2023 ni ifuatayo: ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli hii inalenga kuelimisha, kuhimiza na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa usawa wa kijinsia na teknolojia ili kufikia malengo endelevu ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuishukuru serikali kwa mipango mbalimbali ikiwemo uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa kuanzisha majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Lengo ni kushirikisha fursa zilizopo katika maeneo yetu na kubadilishana uzoefu wa shughuli za kiuchumi na kuwa na sauti ya pamoja kwa wajasiriamali wanawake ambao mpaka sasa majukwaa yameundwa katika ngazi za halmashauri yote ikiwemo katika ngazi za kata na ngazi za mitaa.